Sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi pia na mimi niweze kuchangia katika hotuba ya Waziri wa Fedha na Mipango, hasa kwenye bajeti hii kuu ya serikali. Kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza sana waziri na timu yake kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Aliongea Jerry hapa juzi kwamba umeupiga mwingi sana kama wa Morrison. Nadhani na staili ya kuupiga ndio staili ambayo vijana wanaitumia zaidi. Hata jana mama aliyoyafanya Mwanza kule, vijana wanapo comment wanasema mama anaupiga mwingi sana. Kwa hiyo tuseme kwa kweli, mimi kutoka ndani ya kilindi cha moyo wangu nikupongeze sana Mheshimiwa Waziri na wasaidizi wako. Kazi mlioifanya ni kubwa. Bahati mbaya siku inasoma bajeti sikuwepo, nilikuwa na msiba kwa nikawa niko kwenye mazishi ya babu yangu Biharamulo. Lakini nilipokuwa njiani narudi nikawa napitia comments nyingi sana. Kuna watu waliitisha press conference. Ukiona mtu anaitisha press conference anakosa kitu cha kukosoa humu kwenye bajeti, anaishia kusema bajeti haijaongelea katiba mpya na tume huru ya uchaguzi, uelewe kwamba mmemaliza kila kitu. Kwa mimi niwapongeze juu ya hilo. Kazi iliyofanyika ni kubwa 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 sana. Na pia nimpongeze mama kwa kazi kubwa ambayo ameifanya tangu ameingia madarakani. Ni muda mfupi, lakini watu tunaona matokeo chanya kabisa kabisa. Hasa kwa niaba ya wananchi wa Biharamulo nishukuru kwa milioni 500 za ujenzi wa barabara ambazo zinaingia kupitia TARURA, na tayari tumekwisha kubaliana tuongeze kilomita 1 ya lami pale ili tuweze kuchochea maendeleo haraka zaidi. Lakini halikadhalika na swala la shule ya sekondari. Kuna shule sasa tumekubaliana inaenda kujengwa Nyakahura pale, ni eneo ambalo lilikuwa na wanafunzi wengi zaidi, kwa hiyo tutaongezewa shule ya pili ili maendeleo haya ambayo mama anayasema kwa vitendo na wao wayapokee haraka zaidi ili waweze kuunga mkono juhudi kubwa ambazo zinafanya serikali ya awamu ya sita. Lakini baada ya kuyasema haya, labda lipo jambo moja ambalo mimi ningependa nijikite nalo. Mimi ni mdau wa viwanda, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo nadhani mchango wangu kwa sehemu kubwa utabezi zaidi katika masuala ya viwanda. Mpango wetu wa maendeleo wa miaka 5 ijayo, 21, 22, 25, 26, dhima yake kubwa inasema ni kujenga uchumi shindani na viwanda kwa maendeleo ya watu. Uchumi shindani na viwanda kwa maendeleo ya watu. Mimi tangu nimeanza kuchangia mara nyingi sana nimekuwa nagusa masuala ya viwanda kwa sababu ni area yangu ya ambayo nimekuwa nikitumika kwa muda mrefu. Kwa hiyo napenda nichangie kitu ambacho ni experience nacho. Kwanza ni mjumbe wa kamati ya viwanda, biashara na mazingira. Kwa hiyo nichukue pia nafasi hii sana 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 kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa maelekezo ambayo aliyatoa juzi, hasa swala la Liganga na Mchuchuma. Mheshimiwa Mwenyekiti, niko kwenye kamati na bahati nzuri tumefanikiwa kufika site pale kwenye ziara ya kamati. Mradi huu ni mradi ambao unaenda kuliinua taifa hili na kutupeleka mbele zaidi. Ukipitia ripoti zote, ripoti NDC inasema. Lakini pia jambo moja ambalo nimekuwa nikiliona kwa upande wangu na upande wa profession yangu, tunachokikosa hapa mpaka mradi huu unachelewa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni technology tu. Technology ndio inayotutesa leo. Tungelikuwa na uwezo, tuna wataalamu wa Kitanzania pale, tungeshatia timu na hii kazi ingekuwa inafanyika leo. Kwa sababu ukiangalia ripoti ya NDC, total investment cost ambayo huu mchina anakuja kuweka pale ni 3 billion US dollars. Sasa ukiangalia 3 billion US dollar, tunajenga reli leo inatumia thamani kiasi gani? Wakati ule ni mradi wa kibiashara, kwa sababu anaweka 3 billion USD na income per year, hii ni ripoti ya NDC, income per year itakuwa ni 1.736 billion USD. Yaani anaweka bilioni 3 mtaji, baada ya mwaka mapato ni 1.7. Kwa hiyo baada ya miaka miwili tu alichokiwekeza pale kishakipata na kila kitu kinaenda sawa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kinachotutesa pale mpaka leo ni transfer of technology. Ndio maana mimi kwenye michango yangu mingi sana nimekuwa naomba tujaribu kusikiliza jinsi ya kulinda viwanda vya ndani. Tunapojaribu kulinda viwanda vya ndani, hatulindi tu kwa sababu tunazuia wale watu wasilete wasifanye nini. Tunawawezesha vijana wetu wa Kitanzania kupata knowledge how they can work on these industries, ili waweze wao wenyewe kesho na kesho kutwa kutumia experience waliopata kwenye viwanda watusaidie kujenga viwanda vingine hapa. Sasa niombe Mheshimiwa Waziri, nadhani hapa tuko sawa. Kuna watu wameweza kuelezea sana swala la importation. Nilichangia juzi nikielezea swala la importation of trailers. Sitaki sana kurudia kule.
Lakini tumeona kwamba viwanda vilivyokuwepo hapa vingi vilikufa. Sasa tutakapoenda kuvinyanyua viwanda hivi, maana yake tuna transfer technology hata kwa vijana wetu wanaosoma mechanical engineering katika vyuo vyetu, vijana ambao wanasoma VETA, maana tunafungua vyuo vya VETA. Kama unafungua vyuo vya VETA, tuna invest billions and billions kwenye VETA, alafu hatuna viwanda. Hawa watoto tunawapeleka wapi baada ya hapa? Investment tulioifanya kwenye vyuo vya VETA tunaipeleka wapi baada ya hapa? Kwa hiyo tunachoomba, tuombe tujikite zaidi kwenye kuwezesha viwanda vya ndani. Kwanza niwashukuru na kuwapongeza. Kwa mfano issue ya tiles. Tunajua wengi sana wakienda madukani wanataka Spanish tiles. Sasa ili kulinda viwanda hivi ambavyo vimejengwa kwenye mkoa wa Pwani, mmeona mmeongeza asilimia 35 kwamba sasa import duty iwe 35%. Unampa mtu chance ya kuchagua premium. Tajiri anayesema nataka nikajenga kwa Spanish tiles, maana yake anatuongezea asilimia kwenye import duty. Anavyoleta hapa zile tiles ili waweze kuzinunua hapa, serikali inapata kodi ya kufanya vitu vingine, lakini huku tukiendelea kuvilinda viwanda hivi ambavyo vimejengwa hapa kwa ajili ya kuwaajiri Watanzania na kutumia malighafi za Kitanzania. Sasa niombe sambamba na hilo, ninakumbuka hata issue ya REA, nilikuwa napitia ripoti ya REA hapa. Wakati mnaanza hapa miaka 5 iliyopita, tunaanza kufanya miradi hii ya umeme. Nakumbuka walio wengi walikuwa na wasiwasi kwamba je, tutapata capacity? Tutakuwa na uwezo wa kuzalisha hivi vitu hapa nchini? Lakini unavyoweka sera nzuri, kinachotokea ni nini? Hili likisha kuwa soko la tajiri fulani ambaye ana viwanda kule nje, anapoona soko lake halifanyi kazi, anachojaribu kukifanya lazima alifuate soko. Mtu ambaye amesha invest na anajua soko lake ni Tanzania, nimekuwa napata bilioni 50, bilioni 30 kutoka Tanzania ninapofanya biashara. Yule mtu ukimwambia tumezuia importation au importation anaona inakuwa kubwa, anashindwa kucompete, anachokifanya anatoka kwenye nchi yake anakuja kuwekeza hapa. Akishawekeza hapa tayari anatutengenezea biashara, kwa sababu anataka alinde soko lake ambalo ameipata Tanzania. Kwa hiyo tunachoomba, lazima tujaribu kuangalia, mtusaidie kwenye hili. Lakini kipindi mnatusaidia kwenye hili kwamba sasa tujaribu kuvutia wawekezaji, tujaribu kuweka conditions ambazo zitajaribu kulinda viwanda vya ndani, lakini vile vile twende step moja mbele. Nilijaribu kuchangia hapa last time nikasema hatuwezi kujenga viwanda vyote mkoa wa Pwani. Pwani haitaenea. Maana baada ya hapa na sisi vile vile huko mikoani tunahitaji viwanda viwepo. Tunapotamka viwanda hatutakuja kila siku tunalia viwanda vijenge Chalinze, viwanda vijenge Dar es Salaam, wakati hata mimi huko Biharamulo, Kigoma na wapi, na sisi tunataka viwanda hivi. Ili sasa mwekezaji atoke aje kuwekeza Kigoma, atoke aje kuwekeza Biharamulo, atoke akawekeze Arusha, atoke akawekeze sehemu nyingine Mtwara, atoke akawekeze Mbeya. Lazima tuonyeshe kwamba kuna incentive fulani tunampa. Kwa mfano, jana Mavunde kaongelea hapa swala la income tax. Tujaribu kuona huyu mtu anapata advantage gani akija Kigoma. Maana atoe container Dar es Salaam, alipeleke Kigoma, alafu amalize arudishe tena kuuza Dar es Salaam. Anafanya double kwenye transportation, hataweza kushindana na mtu aliyeko Dar es Salaam. Kwa tujaribu kuona jinsi ya kuweza kuwasaidia. Hata kama ni income tax, mpe grace period. Mwambie labda ukiwekeza Bukoba au Biharamulo, tunakupa chance ya kutokufanya income tax kwa miaka 5 au miaka mingapi, au vinginevyo mpunguzie. Yule mtu ataangalia, atapiga hesabu na benki yake, then atajua ndio akawekeze wapi. Hapo tutakuwa tunachanua uchumi na vile vile tunasambaza viwanda kwa ajili ya watu wote. Lakini jambo jingine ambayo nilikuwa najaribu kulipitia hapa, nilikuwa ninaona ni mazingira mazuri ya uwekezaji ili watu waweze kuwekeza. Hilo jambo mmeliahidi, Mheshimiwa Waziri, naomba mkalisimamie, maana kipindi cha nyuma kilio kilikuwa kikubwa, lakini kwa sababu bajeti yako imesema na bajeti imesema mawazo ya wabunge, kwa kweli mimi sina budi kushukuru. Sasa hata wabunge tunaondoka hapa kifua mbele, kwa sababu miezi mitatu tuliokaa Dodoma tunashauri serikali, kwa sehemu kubwa mambo mengi yametekelezwa na mambo mengi yamekuwa incorporated hapa. Kwa hiyo hata sisi tunaporudi huko nyuma, kesho na kesho kutwa, hata tunaporudi kwenye bunge jingine, tuna uhakika kwamba tunachokishauri hapa serikali inasikia, na hii ndio kazi yetu sisi kuwashauri nyie, ili nyie msikie wananchi waliotutuma mwende mkafanyie kazi. Lakini kwa kumalizia, Mheshimiwa Waziri, niliongea swala la trailer, naomba hili jambo ulichukulie serious kwa sababu nina experience nalo. Tumeongea, si mimi tu, unaona watu wengi, nilianzisha lakini watu wengi sana wameweza kuliongelea. Import duty, unajaribu kuangalia gari zinazalishwa hapa, trailers hizi. Tunachojaribu kuangalia tuvute wawekezaji waje, hata howo trucks. Tumeona howo ziko nyingi sana hapa. Ongeeni na yule mtu mwenye howo kule, kwa sababu hii ni bandari ambayo ina save nchi zaidi ya 9. Tukimwambia njoo uwekeze hapa, akaja na spare, akajenga kiwanda hapa cha kufanya assembly, kama leo wanavyoassemble magari pale Kibaha, wanaassemble mabasi yameanza kutoka. Maanake ataajiri wa Tanzania. Tunahitaji ajira kwa ajili ya Watanzania, maana wanalipa SDL, wanalipa PSUN, wanalipa vitu vingi zaidi, lakini chanzo kikubwa cha kutengeneza ajira milioni 8 tutazipata tutakapovutia wawekezaji wakaja hapa. Kwa hiyo niombe hilo jambo liangalie, swala la duty kwa ajili ya trucks, trailers.
Tuone jinsi tunavyoweza kuzipandisha na zenyewe wawe competitive na waweze kushindana na watu wengine hapa. Maana huna haja ya ST kuichaji asilimia 25, alafu mtu anayeleta gari kubwa lenye thamani kubwa ya kutupa kodi kubwa bado anachajiwa asilimia 10. Hili jambo naomba mliangalie, lakini vile vile niende kuwapongeza. Mimi sina jambo la kuongezea zaidi ya kushukuru kwa hotuba nzuri, zaidi ya kushukuru kwa yote ambayo mmeyaweka, ambayo tumeyachangia hapa. Mungu awabariki. Sasa tunapoenda kuyatekeleza ili pesa nyie sasa, kwa sababu ndio wenye pesa, kuna mambo mengine ambayo tumeyasema hapa yanahitaji pesa, mkaweza kuzitoa hizi pesa kwa haraka zaidi. Lakini kwa kumalizia, Mheshimiwa Waziri, kwa kumalizia, TBS tumewapa kazi nyingi sana. TBS leo ndio anayekagua magari, kazi ilikuwa inafanyika Japani. TBS leo ameacha mkataba na SGR, ndio anayekagua pre-export verification anafanya yeye. TBS tumempa vinasaba, ndio anaanza kuweka vinasaba kwenye mafuta ya petroli. Kwa kwenye bunge hili tumempa kazi nyingi sana TBS. Sasa ninachoomba ili TBS asituangushe, kwa sababu hizi kazi ni continuous. Atahitaji budget ya manpower, atahitaji budget ya kununua vifaa. Ninaomba mtenge pesa na TBS apate hizi pesa haraka, ili isije ikawepo sababu sasa kwamba TBS tulimpa kazi na ameshindwa kufanya kazi huku akiwa anakwamishwa na nyie. Baada ya kuyasema haya, naunga mkono hoja na asanteni sana.
Asante